الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا صعد الخطيب على المنبر ثم خطب ولا يتكلم الناس، ومن يتكلم الناس أحد منكم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. وأنصتوا واستمعوا واعتبروا لعلكم ترحمون.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف العمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Ndugu Waislamu, tumezoea mara nyingi tukisikiliza mawaidha, kama mada inahusu zinaa, basi hatujiangalii kama mimi na wewe ni wahusika wa zinaa. Hatujiangalii kama mimi na wewe twazini, tuangalia nani aliyemzinifu zaidi hapa mtaani, halafu tuanza kusema kwenye akili yetu, hii mada ilikuwa ya fulani, bora hii mada angesikia yeye. Kama itakuwa mada ya husu wizi, basi hatujiangalii mimi na wewe kama hii mada ya kuhusu. Tutafuta mtaani aliyemwizi mkubwa, alafu tutasema bora hii mada ingekuwepo fulani, hii mada ni kwa ajili yake. Lakini Saidina Umar, Mwenyezi Mungu amwe radhi, alisema Mwenyezi Mungu endapo atanadi, kama atanadi siku ya Kiyama kwamba watu wote wataingia peponi kasoro mtu mmoja tu, basi Saidina Umar asema kwenda ikawa ni mimi mtu huyo mmoja. Aiangalia nafsi yake, haangalii wengine. Lakini laiti mimi na wewe tungesikia mnadi kama huo, basi tungesema hiyo nafasi itakuwa ya Firauni au nafasi itakuwa ya Ibilisi. Hatuangalii nafsi zetu. Kwa tunaposikiliza mada tuangalie kwamba mimi na wewe ni wahusika ama si wahusika. Kama ni wahusika basi tujirekebishe, na kama si wahusika basi tuseme alhamdulillah, mimi simo katika hii mada inayozungumzwa. Kuna masahaba walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, hal yasriqul mu'min, je, mu'min aweza kuiba? Tukijiuliza mimi naye, je, mu'min aweza kuiba? Tutasema hata mu'min hawezi kuiba. Lakini Mtume alisema mu'min kuiba aweza, aweza akajikwaa mu'min kwenye maisha yake akaiba. Masahaba akamuuliza tena Mtume, hal yazni almu'min, je, muumini aweza kuzini? Mimi na wewe tutasema kwamba muumini na kuzini hata haiwezekani. Lakini Mtume asema muumini aweza akajikwaa akazini.
Akaulizwa tena swali, hali yakdhibu almu'min, je, muumini kusema uongo aweza? Mtume akasema la, kusema uongo muumini hawezi. Kwenye zinaa kakubali, kwenye kuiba kakubali, lakini kwenye kusema uongo kasema muumini na kusema uongo hilo haliwezekani. Akitokea mtu akwambie wewe ni mzinifu, basi utapanisha hamaki, mimi ni mzinifu? Lazima utataka ngumi naye. Au atokee mtu akwambie wewe mwizi, basi utapanisha hasira, waniita mwizi mie? Lakini akikwambia mtu wewe ni muongo, basi utajisikia ni fahari kabisa kwamba umepewa jichwa kwamba ni kweli wewe muongo. Lakini kwa mujibu wa Mtume, bora zinaa afadhali, bora mwizi ana afadhali kuliko ni kusema uongo. Mtume alikwenda kumtembelea mama mmoja. Mtume ataka kuondoka, yule mama akamwambia, subiri nimwite mwanangu aje akusalimie. Yule mama akamwita mwanaye, Abdallah, njoo uchukue hichi. Mtume akamuuliza yule mama, una chochote cha kumpa? Yule mama akajibu kwamba nayo tende hii hapa. Mtume akamwambia, laiti ingekuwa wamwita ili aje tu, kuna chochote cha kumpa, basi ungeandikiwa kwamba umesema uongo. Tujiangalie mimi nawe, hatudanganyi watoto zetu, hatudanganyi ndugu zetu, twadanganya tena kupindukia. Kumbe hakuna uongo hata wa kumdanganya mtoto. Tumeshazoea sie, koga tukatembee, koga nitakununulia ice cream, wataka big bomb, koga basi, vaa nguo tufanye kadhaa, wamdanganya mtoto. Lakini Mtume asema kwamba hata kumdanganya mtoto basi waandikiwa kwamba wewe umesema uongo. Siku ya Kiyama kutakuwa kuna certificate, kuna shahada zatolewa. Ni mfano wa wanafunzi shuleni kusoma, akishafika form 4 akapewa shahada zao kwamba amemaliza. Basi na siku Kiyama kuna shahada pia. Kuna shahada huyu kaswali swala za faradhi, kuna shahada watu watapewa kwamba huyu kaswali swala za sunna, huyu kafunga swala za sunna. Lakini kuna shahada pia watapewa watu walio waongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, kufika hadi watu kudanganya danganya mpaka wakagongewa muhuri kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu kashaandikwa kwamba huyu tayari ni muongo. Mwenyezi Mungu tayari kashagonga muhuri kwamba huyu ni muongo, na utakwenda pewa certificate yake siku ya Kiyama. Mtume atuambia, kafa bil mar'i kadhiba an yuhadditha likulli ma sami'a, yatosha mtu kuwa ni muongo kwamba kila akisikiacho basi akisema, kila anachokisikia yeye akitangaza. Ukitumiwa message fulani kafa, huna uhakika nayo, naye watuma. Fulani kanaiba, huna uhakika nayo, naye watuma. Fulani kamfanya kadhaa, huna uhakika nalo lile, basi na wewe walituma. Asema yatosha mtu kuwa muongo kwamba kila akisikiacho basi na yeye akitangaza. Na siku ya Kiyama utaambiwa kul hatu burhanakum, leta ushahidi. Ulikuwa na ushahidi na hili, huyu kanauliwa, ni kweli kanauliwa kweli, au ulikuwa ukituma message tu? Kuna picha ya mtu au yuko kampotea siku mbili, na wewe watuma, kweli kampotea siku mbili, una ushahidi na lile? Watuma kwenye magrupu, watumia marafiki zako, una ushahidi na lile? Kama huna ushahidi, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atataka ushahidi. Ikiwa kile ambacho wakisikia wewe wakitangaza, basi yatosha kuwa wewe ni muongo. Na lengo la kupewa masikio mawili tukapewa na ulimi mmoja, kwamba tusikilize yaliyo mengi, lakini tutamke machache sana. Abu Huraira alimwambia Mtume, siku hizi wafanya masahara sana nasie, wapenda kutaniana taniana nasie. Mtume akamwambia, naam, walakin la aqulu illa haq, mie kweli nafanya masahara, lakini nasema kweli tupu, utani wangu hauna uongo. Mtume akifanya masahara, akifanya matani, basi huwa hazungumzi uongo ndani yake, hutamka yaliyo kweli tupu. Kuna siku moja mama mmoja alikwenda kwa Mtume akamweleza kuhusiana na mumewe. Mtume akamwambia, mume wako si yule aliye na weupe kwenye macho? Yule mwanamke akasema, hata mume wangu mimi si kipofu. Mtume akamwambia kwamba kila mtu basi anao weupe kwenye macho. Alikuwa amwambia vile kwa kisi ya matani kwamba kila mmoja basi weupe anao kwenye macho, na ilikuwa bado ilikuwa hajamjua kwamba yule mumewe ni fulani, ilikuwa amtania tu, atania, lakini umo ukweli ndani yake.
Hata kuna bibi alimwambia Mtume, mjukuu wangu nifanye nini na mimi niingie peponi? Mtume akamwambia vizee peponi haviingii. Yule bibi maskini atakasikitika, akamwambia hata ukiingia peponi utarudi umri wa kijana, umri wa miaka 25 30 ndio utakuwa umri wako wa kuingia peponi. Kwa hiyo Mtume akifanya masara, lakini masara yake yalikuwa yana ukweli ndani yake. Imam Ahmad bin Hanbal alifuatwa akaambiwa, hatujaona mtu wa kumweka kazi kama wewe. Wewe ni mtu mpole, mtu mwenye busara, mtu mwenye elimu. Watu wakitaka dua basi wakufuata wewe, kila mwenye matatizo yake basi akufuata wewe. Twaona kwamba wewe ndo mtu pekee wa kukabidhi ukadhi. Imam Ahmad bin Hanbal akasema kwamba mimi sifai kuwa kadhi. Akamwambia hata sisi tukaona kwamba wewe ndo wafaa. Na hapa tupata funzo kwamba ukiona kwamba watu wamng'ang'ania fulani kuwa kiongozi, kuwa mwakilishi, kuwa mbunge, kuwa rais, na alafu atakaa akataa yeye kwamba kuwa kiongozi, basi ujue kwamba pepo imeumbwa kwa ajili yake. Khuliqatil janna liman la uridu uluwatan fil ardh, pepo imeumbwa kwa yule ambaye hataki uongozi hapa ardhini. Kwa ukimwona mtu akataa uongozi, basi ujue kwamba pepo imeandaliwa kwa ajili yake yeye. Imam Ahmad bin Hanbal alipokataa akamwambia kwamba ikiwa hili neno mimi sifai kuwa kiongozi, ikiwa ni kweli, basi aminini kwamba mimi nasema kweli kwamba sifai kuwa kiongozi. Lakini ikiwa hili neno sifai kuwa kiongozi, ikiwa mimi nasema uongo, basi muongo hafai kuwa kiongozi. Jibu zuri alilojibu, ikiwa hili neno sifai kuwa kiongozi, ikiwa lina ukweli ndani yake, basi itakuwa mimi sifai kweli kuwa kiongozi. Lakini ikiwa hili neno sifai kuwa kiongozi, ikiwa lina uongo, basi muongo hafai kuwa kiongozi. Lakini tuangalie, je, kuna kiongozi ambaye hasemi uongo? Sharti udanganye ndio upate kuwa kiongozi. Kuna kijana mmoja alikuwa akifukuzwa, watu wakimnadia mwizi, mwizi huyo, mwizi huyo mtaani, mwizi huyo, mkamateni huyo. Yule kijana akaingia kwenye shamba, yule mzee mwenye lile shamba akamwambia, mzee, kuna watu wanifukuza huko, wanaambia mimi mwizi, wala mimi sijaiba. Yule mzee akamwambia, ingia mule kwenye makuti. Yule kijana akaingia kwenye makuti akajificha. Wale watu walipofika kwa mzee akamwambia, hujamuona kijana hapa? Yule mzee akamwambia, nimemuona. Kaendea upande upi? Akamwambia, kaingia mule kwenye makuti. Akamwambia, mzee, sisi tukuona wewe una heshima, tukuona wewe ni mtu mwenye busara, tukuuliza mambo ya msingi. Kana kama hapo utaambiwa, mzee siku hizo wavuta bangi, kwamba wavuta bangi mchana mzee, sisi tukuuliza mambo ya msingi, wewe tujibu maneno hayo. Wale watu hawakuamini kwamba kweli yumo mule kwenye makuti, wakaondoka. Lakini yule kijana mule ndani tayari haja zote za mtoka, kwamba huyu kashawaelekeza kwamba mimi ni muhimu kweli. Walipoondoka yule mzee akamwambia kijana toka. Kijana akamuuliza mzee, kwa nini basi hukuwadanganya wale? Akamwambia, nilichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi sitosema uongo hata siku moja, na huu ukweli wangu ndo ambao umekuokoa wewe siku ya leo. Akasema, na mimi kuanzia leo nitazungumza kweli tu. Kuna sahaba kabla ya kusilimu alikwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi nataka nisilimu, lakini siwezi kuacha zinaa wala siwezi kuacha kuiba, nataka aya unidhamini, ukiniruhusu aya mimi nasilimu. Mtume akamwambia, basi na mimi niruhusu uwe wasema ukweli tu, nikikuuliza mimi kitu unaambia ukweli, akikuuliza mtu yoyote basi wewe sema ukweli. Hayo mambo mawili utafanya, sikuzina na kuiba, hayo utafanya, lakini hakikisha kwamba wasema ukweli. Kijana akakubali kuingia kwenye Uislamu. Alipoingia kwenye Uislamu usiku wake akaanza kupanga kwamba niende kwenye nyumba fulani, niende nikaibe. Lakini akajiuliza pia, nikija nikikutana na mtu njiani akiniuliza waenda wapi, nimeshachukua ahadi niseme ukweli, nitamwambia vipi? Nitamwambia siliiba. Lazima mwambie kwamba ninapanga nende nikaibe pahali fulani. Akaacha. Akaplani, mimi nitaka nende nikazini pahali fulani na mwanamke fulani nende nitaka nende nikafanye naye zinaa. Lakini nikikutikana na mtu njiani akiniuliza wapi wenda, nikamwambia kweli mimi nitazini na fulani, au kishazini tujalie kwamba akiniuliza mtu sehemu fulani ulikuwa wapi, mwambie kweli mimi ilikuwa pahali fulani muda huo nazini. Kwamba kila dhambi utakayofanya basi huwa uongo ndani yake humo, na mtu akifanya dhambi yoyote basi atatafuta uongo ili wa kujiokoa na ile dhambi aliyofanya.
Na kuna watu wengine hudanganya na mtaani hujulikana sasa kwamba fulani bwana muongo, muongo kweli kweli, hajawahi kuzungumza ukweli. Siku atakazungumza ukweli bwana huyo fulani atakufa. Maanake watu kama hao mtaani wajulikana hasa kwamba fulani bwana ana degree, ana PhD ya uongo, au watu wajulikana. Na hufika pahali mtu akizungumza kama hivyo hadi ule uongo wake mwenyewe auamini, ahisi kwamba huu uongo uliosema unao ukweli ndani yake. Jua siku moja atakalala, basi kulikuwa kuna watoto nje wacheza, wamwekea kelele, usingizi hauji. Yule juha akafungua dirisha akamwambia, mwajua kama pahali fulani kuna wali? Wale watoto mbio wakakimbilia kule pahali kwenye wali. Juha akataka kulala, akaona muda, mbona muda ushakuwa mrefu na watoto hawajarudi, isije kaa wali uko kweli kule. Naye huyo akanyanyuka akavaa nguo zake akimbilia pengine kule wali uko kweli. Kwa hiyo ni uongo, lakini kwamba kashazoea kudanganya hadi ule ukweli, hadi ule uongo ahisi kwamba umo ukweli ndani yake. Abubakar Siddiq alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi wake. Alikuwa akiulizwa kwa nini weka kijiwe chini ya ulimi, akisema kwamba huu ulimi huu ndio uliosababisha mimi nikaitwa Abubakar Siddiq, Abubakar mkweli. Na hofia kupitia ulimi huo huo nikaja nikaitwa Abubakar al-Kadhab, kwamba Abubakar niliye muongo. Kwa hiyo kabla ya kutamka kitu, ukifikiria kile kitu kwanza ni cha kweli. Kama ni cha kweli, hujiuliza tena kwamba je, kuna ulazima hichi kitu kuzungumza? Ndiyo, kina ukweli ndani yake. Je, kuna ulazima wa kukizungumza? Na kama nishajiuliza maswali haya, ukweli unao, ulazima upo. Pia hujiuliza swali la tatu, je, nikizungumza maneno nani litamkwaza? Nani litakwenda kumuumiza? Nikiona kwamba halimuumizi mtu ndo nalisema, na nikiona kwamba lamuumiza mtu basi silitamki kupitia huu ulimi wangu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. الحمد لله الأول ليس قبله شيء، والآخر ليس بعده شيء، والظاهر ليس فوقه شيء، والباطن ليس دونه شيء. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله إمام المتقين ورسول رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu Waislamu, dhambi ya uongo ni dhambi iliyo kubwa sana, na tumeona kwamba dhambi ya uongo mkubwa kuliko ni kuzini. Muumini aweza akajikwaa kazini, muumini aweza akajikwaa akaiba, lakini muumini na kusema uongo hilo haliwezekani. Lakini je, tujiulize mimi na wewe kwamba kweli hatutakiwi tuseme uongo kwenye mazingira yote? Japo mazingira ni lazima kusema uongo. Kwa mfano, atokee mzee ujana wake aliutumia vibaya, basi akiulizwa na vijana, vipi mzee, ujanani kwako uliwahi kuvuta sigara? Haitakiwi aseme kwamba mimi nilivuta sigara, kwa sababu akisema navuta sigara wawashajihisha wale vijana walioko na wao wavute, kwamba ujana wao wautumie vibaya. Hamna, pale waambie kwamba hata mimi hivi unavyoona na tasbihi tangia kubalehe kwangu ni hivi na tasbihi tu. Pale atakiwa useme uongo, lakini kwa kuokoa taifa. Usiambie wacha sigara, mimi nishapiga bangi sasa. Sio bangi, nishapiga na unga mie, kwamba ukajisifia mbele ya vijana kwamba vijana watajashajihika na kufanya ile dhambi. Hiyo kesi ya mwanzo. Lakini kesi ya pili, ikiwa watu wapigana vita, mfano labda mimi nimekamatwa na maadui, wakaniuliza wenzako wako wapi, basi sitakiwi niseme kwamba wako pahali fulani. Hapa lazima niseme uongo kwamba nimebaki peke yangu na wale wote washakufa. Hapa lazima niseme uongo ili kuokoa roho za watu. Lakini kesi nyingine pia ya kusema uongo, watu wawili wanapogombana, katika kuwapatanisha watu, basi waweza kwenda na wa kwanza kumwambia fulani, bwana, kila wakati anipigia simu, fulani hana raha tangia mgombane.
Fulani kanituma mie kwamba yuko tayari akunyambe akurambe hadi nyayo, lakini murudiane. Alafu ukaenda kwa wapili pia ukaenda ukamwambia maneno vile vile, ah, fulani bwana asumbuka manake kwa mbali na wewe, fulani kwamba hajisikii raha siku hizi, siku hizi ana dhiki tangia mgombane, yuko tayari kufanya lolote kwamba lakini tu muwe rafiki pamoja, leo rafiki wenu urudi. Alafu ukaunganisha wote pamoja, na kila mmoja kwenye nafsi yake aona kama wewe hukumtuma huyo basi mimi nisingekubali, na wewe pia aona kwamba kama hukumtuma huyo basi mimi nisingekubali kuwa rafiki na wewe. Lakini kumtumia uongo, lengo ni kupatanisha wale wawili wa marafiki. Hapa ruhusa imetumiwa kutumia uongo. Na kesi nyingine ya kutumia uongo ni ya kumdanganya mke, mke kumdanganya mumewe na mume kumdanganya mke, ili uchume mapenzi ya mkeo ama mke kuchuma mapenzi ya mumewe. Mfano, labda umesafiri ukampigia simu mkeo ukamwambia, ah, mke wangu bana, mimi nimeshindwa kula kwa sababu niko mbali na wewe. Pengine pale hata maji hungii tena kunshiba, lakini kwamba wamdanganya ili kuchuma ile mapenzi. Ukampigia simu ukamwambia, jana usiku mimi hata kulala sijalala, usingizi ulikuwa vipande vipande tu kwa sababu tu sikushare kitanda kimoja na wewe. Wamdanganya, pengine hata swala alfajiri ilikupita kwa usingizi ulipokuwa mrefu, lakini wamdanganya kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kuchuma mapenzi ya mke. Hata siku akiunguza chakula nyumbani, usionyeshe hasira, usionyeshe kukasirika, mwambie mashaallah, mke wangu leo umeunguza, napenda siku moja moja mimi ukiunguza unguza kama hivi. Mwenyezi Mungu tukuomba utusamehe makosa yetu na utupe mwisho ulio mwema. Mola wetu tukuomba waliotangulia mbele ya haki wasamehe makosa yao. Mwenyezi Mungu tukuomba waliokuwa hawana kazi basi wape kazi za halali. Mola wetu tukuomba walio na kazi wabarikie katika kazi zao. Mola wetu tukuomba waliokuwa hawajaoa na kuolewa basi waliokuwa hawajaoa wape wake wema, na waliokuwa hawajaolewa basi wape waume wema. Mwenyezi Mungu tukuomba tuliomo katika ndoa basi ututulie baraka katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu tukuomba waliokuwa hawana watoto basi wape watoto wema. Mwenyezi Mungu tukuomba waliokuwa na watoto basi wafanyie wepesi katika malezi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ishfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al muslimin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammad. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuru ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salat.
الله أكبر الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله.